Tumepewa mamlaka ya kumjaribu Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu, tena ametufikisha katika wakati huu ambapo tunafanya mambo kwa ajili ya moja, TUNATOA sadaka kwa ajili ya kuteka baraka za Mungu. Haleluya. Lakini pia tunatoa sadaka kwa ajili ya kumheshimisha Mungu. Haleluya. Namna tunamheshimu Mungu ni namna ambavyo tunatoa wakati wa kutoa. Yaani namna kiwango unachomheshimu Mungu ni kwa namna gani ambavyo unamtolea Mungu sadaka zako. Hatumaanishi unamtolea Mungu sadaka katika matendo ya fedha. Hapana. Unaweza kumtolea Mungu muda, unaweza kumtolea Mungu kwa kuja ibadani, lakini pia unaweza kumheshimu Mungu kwa kutoa sehemu ya kile ambacho amekupatia. Mungu asili yake ni mtoaji. Ndio maana yeye ndio alitupenda kwanza akamtoa mwanawe wa pekee kama sadaka ili kupitia yeye tuokolewe. Kwa hiyo kutoa kwetu ni ishara ya kurudisha na kuonyesha kwamba upendo tulioupokea kwa Mungu na sisi tunatoa sawa sawa na upendo ambao Mungu amemtoa mwanawe wa pekee, japokuwa alichokitoa ni cha thamani sana, kwa maana kimekukomboa wewe na mimi. Haleluya. Haleluya. Kitu cha muhimu, unatoaje? Unatoaje? Moyo wako na mtazamo wako katika utoaji ukoje? Hicho ndicho kitu cha thamani sana katika maisha yako ya utoaji. Lakini ukitoa kwa kusitasita, ukitoa kwa kusikia hatia, au tunapotoa kwa kazi ya Mungu, lazima tutoe kwa moyo wa furaha na shukrani. Lazima tutoe kwa moyo wa furaha na shukrani, maana kwa kufanya hivyo iko thawabu ndani ya